Mimi naitwa Meshack Maziku, ni mlemavu wa macho na ni mwana Yanga na ni mwanachama wa Yanga kama kadi yangu unavyoiona, na nimetokea mzaliwa kabisa, ni mzaliwa wa Kahama, lakini nilikotokea ni Mwanza. Safari yangu ndiko ilikoanzia Mwanza, tawi la Yanga Kirumba, lakini kwa sababu ni Kirumba, Mwanza ni magari mengi, ili lazimu kupanda magari mpaka Nyegezi. Pale Nyegezi ndio safari yangu ilipoanzia. Ninakwenda Dar es Salaam. Ni safari ambayo haitumii magari wala baskeli. Ni safari ya matembezi ya miguu. Matembezi haya ya miguu ni kwa ajili ya kuonesha furaha yangu jinsi ninavyoipenda Yanga. Si kwamba mimi naipenda Yanga zaidi pengine kuliko wengine, ila kwa mimi nasema naipenda zaidi, lakini wapo wenye pesa ya kutoa kwa ajili ya Yanga, lakini mimi nimetoa matembezi yangu kwa ajili ya Yanga ili mwisho wa siku iwe historia na mafanikio katika klabu yangu kwanza. Kwa hiyo lengo langu ni kwenda klabu makao makuu ya Yanga na kwenda kuyagusa makombe yangu na kufurahi nayo na kuyaombea ili yadumu na kudumu na kuupongeza uongozi wa Yanga, GSM na Engineer Hersi na makamu wake Arafat Haji na viongozi wote kwa ujumla.
Okay. Wewe ni mlemavu wa macho na unatoka Mwanza. Unatumia ni unawezaje kutembea huko kote, na tunafahamu kuna usiku, kuna mabasi, kuna mapoli, unawezaje kufanya safari hii kuelekea Dar es Salaam?
Safari hii ninaiweza kwa sababu kwanza naomba watu waelewe kwamba macho yangu ndio hayaoni vizuri, lakini miguu yangu iko vizuri kabisa. Sasa njiani humo ninachozingatia, ndio maana kwa sababu ya usalama zaidi nikaenda Chawata pale Mwanza, wakani direct vizuri kabisa, wakaniunganisha na muhindi mmoja anaitwa ni muhindi mmoja hivi nafikiri ni desk chair, wakanipa white cane hii kwa ajili ya kuniongoza. Kwa hiyo kupitia hii white cane, kama kuna shimo mbele au kama kuna jiwe au kama kuna mtaro, kwa sababu natembea pembeni ya barabara mkono wa kulia kisheria, nakuwa natembelea huko. Kwa fimbo mara nyingi inakuwa iko huko, afu mimi niko pembeni ya lami. Kwa hiyo ninazijua njia vizuri na masikio yangu yanafanya kazi. Nikisikia gari nyuma yangu huku napisha kwa usalama zaidi, nikisikia gari mbele yangu inayokuja mbele yangu napisha kwa usalama zaidi. Kwa hiyo niko makini, sipati changamoto hata wakati wa upepo unapovuma na kuwa mwangalifu zaidi. Kwa hiyo niko mwangalifu zaidi, sipati changamoto kutembea zaidi yote, natembea bila shida kabisa kwa sababu nina fimbo hii.
Moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunavizungumza, unasema hauendi kuangalia mechi ya tarehe 6, lakini kuna vitu vingine ambavyo unaenda kuwahamasisha mashabiki wa Yanga. Ni vitu gani hivyo ambavyo unaenda kuhamasisha mashabiki wa Yanga?
Kwa sababu la Yanga lenyewe lipo tu la mechi ya tarehe 6, lakini pia na tarehe 13 ambayo tunaenda kumpiga mtani, vyenyewe vipo. Lakini zaidi ya matembezi haya kama nilivyosema mwanzo, naona ni upongeze uongozi wa Yanga na kuwaambia wanachama wa Yanga na kuwaambia mashabiki wa Yanga wajisajili ili mwisho wa siku sisi tuinufaishe Yanga. Maana kuna watu pale hata nilipofika hapa kuna watu wamedai watembee na mimi kuanzia pale Morogoro kama mashahidi. Nikawaambia hivi, sitaki mtembee hivi hivi, ninachotaka nendeni makao makuu mkaseme tumehamasishwa na ndugu Meshack Maziku kutembea hivyo, nasi tunakata kadi, yani tunajisajili kabisa kwa mfumo wa kidigitali. Lengo kuu ni kuinufaisha mimi, haya matembezi yainufaisha Yanga na kupitia mimi wanachama waongezeke ndani ya Yanga. Kwa hiyo naenda kuhamasisha pia watu kujisajili, lakini hata huko kijijini kwetu tayari wameona hizi habari mitandaoni na kwenye vyombo vya habari, wamehamasika sasa. Nina watu kama 30 walionipigia simu, kwa zaidi ya 30 wanataka kuwa na tawi. Kwa hiyo hata kama nisipowapata wanachama 100 ndani ya kijiji, kwenye kata yangu kule Kahama lazima niwapate. Kwa hiyo mwisho wa siku nafurahi kwa sababu kumbe jambo hili linainufaisha Yanga, mbali na pengine ikitokea likaninufaisha mimi na lakini zaidi linainufaisha Yanga, na ndio malengo makuu kwamba mimi kupitia matembezi haya niinufaishe Yanga. Kwa hiyo nitakwenda kuhamasisha wana Yanga ili tutoke katika ushabiki tu wa kuongea ongea, tuwe wanachama halisi. Mwisho wa siku sisi tuinufaishe klabu yetu kwa kuingizia mapato.
Sawa, na kuna viongozi ulikuwa unatamani kwenda kukutana nao, ni wakina nani hao?
Na kwanza natamani kukutana na viongozi wote kabisa bila kupungua hata mmoja siku hiyo nikifika. Lakini nikikutana na wote kabisa kama Engineer Hersi, rais wangu wa klabu, na Arafat Haji makamo wake, na wengine na wengine pia ambao walikuwa wamegombea kama kina dada yangu Suma Mwaitenda na wengine, siwezi kuwapata wote kwa majina, na wajumbe wote na viongozi wote kwa ujumla. Lakini nikifika mimi kama nataka nikikutana na Manara nimwambie naomba nibariki ndugu yangu niitwe Manara mdogo.